Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametupatia nafasi ya kuweza kuungana tena pamoja na kuhudhuria swala hii ya adhuhuri. Tuomba Mwenyezi Mungu azidi kutupatia taufik na atutakabalia ibada zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anaelezea akisema ya kuwa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakutuumba wanadamu kwa majini ila kwa ajili ya ibada. Hakuumba majini na wanadamu isipokuwa muabudu. Na ibada bali maisha ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba tunaishi hapa ulimwenguni, anasema ya kuwa amejalia alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yeye amejalia kwa haya maisha kuna uhai na kuna mauti, na lengo ni kutujaribu yupi miongoni mwetu ambaye atakuwa ni mwenye matendo mazuri. Lengo ni ibada, na hii ibada ambayo tunaishi katika haya maisha ulimwengu, kuna uhai na kuna umauti, na hikma kubwa ni ibtila, ni kujaribiwa, ayyukum ahsanu amala. Lakini Allah anasema wa minan nas man ya'budu Allaha ala harf, miongoni mwa watu kuna wale ambao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika ncha. Katika ncha bimaana ni mtu ambaye hajamakinika. Kivipi? In asabahu khair itma'anna bihi. Allah anasema katika wanadamu kuna wale wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao katika hii ibada kumwabudu Mola wao wanamwabudu katika ncha, ay ala taraf, wako katika ukingoni. In asabahu khair, wakipatikaniwa na jambo zuri, itma'anna bihi, anakuwa ni mwenye kutulizana. Wa in asabathu fitna, lakini akipatwa na msukosuko, inqalaba ala wajhihi, mtu huyu anapinduka na kugeuka kwa uso wake. Khasira dunya wal akhirah, mtu sampuli hii atakuwa ni mwenye kupata hasara duniani na akhera. Tukaelezea kuwa maisha ulimwengu lazima tutapatikaniwa na misukosuko, na haya misukosuko ni kwa jinsi alivyokadiria Allah. Kwa hivyo kwetu sisi tuangalie mbinu zipi ambazo tunaweza tukatumia ili tukapata thabat, tukapata kuwa imara, tutapata kuwa na msimamo, bali kule kubadilika hali ya anga haitakuwa ni jambo ambalo litatupata na ile mshtuko au kutughafilisha na kutupeleka katika hali ambayo si ya kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Tukielezea kunazo hatua ambazo muhimu sana tujaribu kuangazia. Hatua ya kwanza ni ili tuweze kupata thabat, kukabiliana na hali zozote ngumu ambazo tunakumbana nayo katika maisha yetu, ni kuwa tuangalie focusing yetu. Je, ile tarkizi yetu wapi ambako tunaelekeza juhudi zetu? Tukasema mara nyingi mwanadamu anapopatwa na jambo zito, yeye focusing yake anaangalia ile shida peke yake. Focusing yake inakuwa kwa ile problem ambayo iko mbele yake, na hii inampelekea mwanadamu kukata tamaa, inampelekea mwanadamu kuvunjika moyo, kwa sababu anaona mbele ya shida hakuna chochote. Tukaelezea kuwa lazima tujaribu kubadilisha taswira yetu. Unapopatikaniwa na jambo zito, wewe usiangalie ule uzito wa lile jambo, bali focusing yako iwe ni kwa Mola wako, ukiamini kuwa yeye ndiye musabbibul asbab. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anafanya yote atakayo katika ulimwengu huu. La yusalu amma yaf'al, haulizwi na yeyote kwa nini yafanya. Wa hum yusalun, lakini sisi tutakuwa ni wenye kuulizwa. Na hii tukasema lazima tujenge tawakuli yetu kwa Mola wetu. Na jinsi ya kujenga tawakul tukaelezea ya kuwa jambo la kwanza tuamini al-imanu bil qadar. Amini qadar. Utakapoamini qadar, bila shaka utasalimu amri na utaridhia aliyokupangia Mola wako, na utamakinika, najua kuwa ndani yake kuna kheri kwako wewe. Jambo la pili tukazungumzia, tukasema ya kuwa ili tusipatwe ama tusikuwe ni wenye kupatwa na qalaq, tusiwe ni wenye kupatwa na fadhaiko pale ambapo tutakumbana na hali yote nzito katika maisha yetu, ni kwamba tujaribu kukinga mawazo yetu, fikira zetu, kwa sababu mwanadamu chochote ambacho utatilia mno maanani kiakili yako, bila shaka itakuwa, utaikuza. Jambo dogo ukililiwazia sana, lile jambo dogo linazidi kuwa na litakuwa kubwa zaidi kuliko vile ambavyo uhalisia wake. Kwa hivyo lazima tuwe makini akilini mwetu, mawazo yapi ambayo tunayakubalia yaje ndani. Tukapigia mfano ya kuwa sampuli ya kiwiliwili cha mwanadamu, mwili wako lazima uangalie kipi unachokila, lazima kiwe ni kitu kisafi, kwa sababu ikiwa ni kitu kichafu utajilisha germs na bakteria ambayo itapelekea afya yako kuzorota. Vile vile akili pia kuna yale ambayo yataenda kuozesha akili zetu. Kuna mawazo mabaya, lau utajalia kwamba wewe kila mara utazingatia yale ama kukumbuka yale mawazo mabaya, itapelekea kuharibu hata akili yako. Na tukaelezea kuwa kukikosekana afya katika kiwiliwili cha mwanadamu inaweza pelekea hadi mauti. Na akili vile vile, lau akili yako utajaza mawazo mabovu, itapelekea nini? Sio kupoteza uhai, bali itapelekea nafsi yako kuharibikiwa. Tukasema ya kuwa kutengeneza akili zetu, kuzidumisha nafsi zetu, kuimarisha, lazima iwe ni kupitia utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ukimtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zinapata utulivu. Kila ukimtaja Mwenyezi Mungu moyo wako unazidi kupata utulivu, na kila unapomtaja Mwenyezi Mungu ukuruba wako kwake yeye inakuwa karibu zaidi, unamsogelea Mola wako. Na usipomtaja Mola wako itakupelekea katika ghafla, utakuwa ni mtu unaishi maisha yako sampuli ya hayawani, kama mnyama ambao utaamka ukilala hauna mbele hauna nyuma, hamu yako tu ni kuona kesho kuna nini. Lakini mwanadamu mwenye busara lazima uwe na malengo katika maisha yako. Mtaje Mola wako, itakujalia utakuwa ni mwanadamu insanun hayy, utakuwa ni kiumbe ambaye yuko hai. Kwa sababu Mtume anasema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuruhu mathalu alhayyi walmayyiti. Wanadamu wanaoishi katika ulimwengu huu wa ardhi, wanaopumua, wanaotembea, wako makundi mawili. Kunaye ambaye kisheria huyu yuko hai na kuna yule ambaye kisheria huyu ni maiti, lakini atembea juu ya mgongo wa ardhi, hayyun yurzak. Mmoja ni alladhi yadhkuru rabbahu, anayemtaja Mola wake, huyu ni hai. Na alladhi la yadhkuru rabbahu, huyu ni mayit, yuko hai lakini kwa sababu hamtaji Mola wake, huyu ni maiti. Yeye ni juthatun ala al-ardi tamshi. Yeye ni kitu gani? Ni mzoga ama ni mwili wa aliyefariki, lakini angali yutembea juu ya mgongo wa ardhi. Jambo la tatu tukaelezea kuwa misukosuko hii hakuna anayesalimika nayo, Bali maisha ya mwanadamu sote lazima tupitie hali ya wepesi na hali ya uzito. Hata anbiya wa Allah subhanahu wa ta'ala walipitia hali hizi. Hakuna nabii wa Mwenyezi Mungu ila alijaribiwa, wote walipitia. Kwa hivyo jambo la kwanza tuelewe ya kuwa unapokabiliwa na hali nzito katika maisha yako, usijilaumu wewe ukaanza kunyosha kidole ya kuwa mimi sina bahati, pengine mimi nimehusudiwa, pengine nimerogwa, pengine, ukitoa visababu vyote. Lakini elewa, fanya taslim, salimu amri yako kwa Mola wako. Lakini jambo muhimu zaidi ni nini? Ya kuwa hali hii nzito Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupitisha ndani yake tupate ibra, tupate mafunzo. Na haya mafunzo tukasema ya kuwa usijalie experiences zako za mbeleni ambazo si nzuri, machungu ambayo umewaipitia, usijalie kwamba maisha yako utajenga maisha yako kwa zile past experiences, la, kwa sababu hizo hauna budi utazipitia. Maisha mwanadamu ni hali mbili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuletea wepesi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuletea uzito, anakuletea furaha, anakuletea huzuni. Yeye ndiye mweza wa haya yote. Kwa hivyo kwako wewe, yale ambayo ulipitia mbeleni ambayo kwako wewe hayakufurahishi, usijenge mustakbal wako kwa yale ya kitambo. Ya kuwa wewe maisha yako yote unakaa tu kizungumzia ilikuwa, hali yangu ilikuwa mbaya, hali yangu ilikuwa mbaya. La, si hivyo. Tukasema ya kuwa Muislamu unafaa kujalia kitu gani? Experiences zako za nyuma ifanye kuwa ni mahala pa kuchukua reference. Reference yani unachukua ibar, mazingatio. Nyuma nilifanya hivi nikafikiwa na jambo fulani, chukua kama reference. Lakini experiences zako za nyuma usichukue kama place of residence, kwamba ndio makao ya kwa mimi leo yangu naishi kulingamana na uzito ambayo nilipitia jana. La, ndio maulama wanatuambia hivi ya kuwa yakunu al-abdu ibnu yawmihi lianna al-madhi intaha bi ujrihi wa bujarihi. Anasema yakunu al-abdu, mwanadamu anafaa kuishi ibnu yaumihi, ishi kulingamana na siku yako ya leo. Lianna almadhi intaha, kwa sababu yaliyopita yamepita. Biujarihi wa bujarihi, ay bikhairihi wa sharrihi, yaliyopita ya jana iwe ni mazuri yamekwisha, iwe ni mabaya yamekwisha. Lakini kwako wewe ishi leo yako kujenga mustakbali yako. In kana khairan fahmadillah, katika aliyokupita jana yako ikiwa ni mambo mazuri, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika haya mazuri. Wa in kana khata au taksiran fastaghfirillah, ikiwa iliyokupita jana ndani yake kuna makosa, kuna mapungufu, basi ifanye istighfari kwa Mola wako. Almustaqbal na jambo lingine, kwani mwanadamu mara nyingi kinachotutia wasiwasi na huzuni mambo mawili, kunayo alhammu na kunayo alhuznu. Alhammu ni fil mustakbal, unakuwa na anxiety, unakuwa na hamu. Alhuzn fima madha, huzuni inakuwa kwa yale ambayo yamepita nyuma. Kwa hivyo huu mwanadamu unamshangaa, hali mbili hizi anatatizika mno sana kwayo. Yaliyopita yamepita. Kuna wale ambao maisha yao wanaishi yaliyopita, na kuna mwingine maisha yake anaishi khauf min almustaqbal, anaogopea kilichoko mbele yake, anasahau hapa alipo, anaangalia nyuma ambako ashamaliza, anaangalia mbele ambako hajui kama atafika kamwe. Hasa anakuwa ni mtu ambaye anaishi katika hairan, anaishi katika maisha ambayo haiwezi yakaelezeka. Ibn Umar radhiallahu anhuma anasema ya kuwa innaka tadri ma yakunu ismuka ghada, Ishi maisha yako leo yako, ishi maisha yako kwa leo. Innaka la tadri ma yakunu ismuka ghada, kwa sababu haujui kesho jina lako utaitwa nani, atakuna hayyan au mayita. Hakuna anayejua kesho yetu jina lako utaitwa hilo jina ambalo uko nalo leo, ama jina lako litakuwa lenye kubadilika. Kwa hivyo ishi maisha yako kulingamana na leo yako, yani zingatia hii leo, kwa sababu ndio kitu ambacho kiko mikononi mwako. Ile ya jana yamepita. Ikiwa ni khairi ulifanya, zidi kumwomba Allah kutakabalie, bali azidi kukupatia nafasi nyinginezo. Ikiwa ni shari ama uzito, musiba au fitna ama ibtila umepitikiwa nayo jana, basi kuwa ni mwenye kufanya nini? Kuwa ni mwenye kusubiria na kumtaka Allah ujira kwa subra kama hiyo. Lakini usijenge mustakabali yako eti kwa mazingatio ya madhi yaliyopita jana kulikuwa vipi. Hebu tuangalie kidogo vipi tunaweza kujitibu kutokamana na maradhi haya ya hamu na huzuni. Hamu tumesema ni yale ambayo tunatarajia, kitu hakijafanyika bado, lakini unatarajia, unakuwa na hamu nayo. Na huzuni ni kile ambacho kimepita, unakuwa ni mwenye kujilaumu ama mwenye kubeba machungu na kubeba makovu ya vidonda ambavyo yalikupata katika wakati uliopita. Je, ilaji yake ni ipi? Jambo la kwanza ni kuamini qadha na qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-imanu bil qada'i wal qadar yuzilu al-hamma wal hazan. Mja anapoamini qadha ya Allah, anapoamini qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala, imani kama hii itampelekea kuondolewa, imani kama hii itamwondoshea moyoni mwake hamu kwa yale ambayo anatarajia, wala huzuni kwa yale ambayo yametangulia mbeleni. Jambo la pili katika ilaja alham walhazan ni dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na afdalu dhikr tilawati alquran, dhikri iliyo bora ni usomaji wa Qur'ani. Anasema Rasul sallallahu alayhi wasallama, inna fil fatihati dawa li 70 da'in aisaruha alham. Sura hii ambayo kila mara tunaisoma katika sala zetu za faradhi, bali hatuzingatii wala hatujui thamani ya sura hii. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna fil fatiha dawaun li 70 da, katika usomaji wa suratul Fatiha ndani yake kunayo tiba, kuna dawa kwa maradhi takriban 70. Aisaruha alham, ya chini kabisa katika maradhi ambayo sura Fatiha inatibu ni ugonjwa wa hamu. Anasema Ibn Qayyim rahimahullah, alipoenda Makka akapatwa na maradhi, aliishi Makka takriban miaka 7. Kwa sababu ya kubadilisha anga akaathirika na hali ya Makka. Anasema kwa miaka 7 hakuwa anatumia dawa yote ila sura Fatiha na ma'u Zamzam, bali akawa na prescribe kwa wengineo. Akija mtu kumuuliza, je, na sumbukana na maradhi sampuli kadha kadha, akawa anamwelekeza tumia sura Fatiha na kunywa maji ya Zamzam, na biidhnillah akawa anapata shifa. Kwa hivyo usomaji wa Qur'ani inakuwa ni sababu, inakuwa ni tiba kutokamana na hamu, lakini si mujarrad tu ya kusoma, bali lazima tufahamu, je, hii sura inatuambia nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini katika aya kadha wa kadha, na ukiamini kwa hayo basi biidhnillah utapata shifa kutokamana na chochote kile ambacho kinakuwa ni chenye kukudhuru. Na aina nyingine ya dhikrullah ni ile ad-dua, dua ya talab. Anasema Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sahibtu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 8 sanawat fakana yad'u kathiran fayaqul Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazan. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema niliandamana na Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa miaka 8, basi kwa mara nyingi sana nilikuwa nikimsikia Mtume anakithirisha mno kusema haya maneno, Allahumma, e Mola, inni a'udhu bika, mimi nakutaka kinga, Min alhammi walhazan, kutokamana na hamu na huzuni. Hamu kwa kile ambacho tunakitarajia, huzuni kwa yale ambayo tayari ameshapita. Tumesema wengi mno tunaishi maisha yetu baina hadha wa hadha. Kuna wale ambao wanahofia mustakbal, kuna wale ambao hawaangalii leo wala kesho, maisha yao ni ya jana. Kwa hivyo ni muhimu sana tukithirishe aina hizi za ilaj. Asa Allah subhanahu wa ta'ala an yufarrija hammana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan.